Nimesema ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko, na ndio sababu hiyo nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja bila ya kujali misingi yao ya chama ama mahali wametoka ama kaunti zao ama dini. Sisi wote ni ndugu moja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Emurua Dikirr, watu wa hapa Oljobose, mnasema niunganishe Kenya ama mnataka tutengane? Tuunganishe ama tutenganishe? Mnasema tuunganishe Kenya ndio tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa, tupange masomo ya watoto wetu, tuondoe ujinga, tupange uchumi wa Kenya, tuondoe umaskini, tujenge barabara, tuunganishe stima, tuwete title. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya, tufanye hiyo kazi pamoja? Bas, hiyo ndio kazi nyinyi mlinipatia na nafanya na bidii, si ndio? Na yeye msikuwe na wasiwasi, hawa wengine nitawakaranga hapa mbele watashangaa. So wacheni story mi. Sasa niliwaeleza hii barabara tutakuja kuunganisha hapa ndio ikuwe sawa sawa. Leo tumefika hapa, tumetoa pesa ya serikali. Huyu contractor mogero ole chito no mengechen konyek. So anane. So na hii barabara sasa tunataka tujenge, tukamilishe, ndio usafiri ya hapa itembee sawa sawa. Vile vile mimi leo naenda kuanzisha barabara pia kule Narok South na Narok West. Vile vile tunataka kuunganisha wale walio kule, tuhakikisha kwamba barabara ya sehemu hiyo pia inaendelea. Vile vile mimi nitakuja kuanzisha barabara hapa leo, barabara ya kutoka pale Gorgor nimemaliza. Tunaenda kuanzisha barabara kutoka Morijo inakuja Ngoswani inaenda Naigara Morijo Naigara Morijo. Hiyo barabara vile vile kilomita karibu 50 tunaenda kuanzisha leo, kwa sababu tumekubaliana kaunti yetu ya Narok tumeweka pesa zaidi ya bilioni 2 kujenga barabara 8 mpya ambayo itahakikisha kwamba sehemu hii inasonga mbele. Watu wa Narok tunaelewana? Nyinyi mliniambia vile vile ya kwamba nisimamie mambo ya kilimo. Hiyo kilimo tumeweka taratibu ya sawasawa. Tumepunguza gharama ya mbolea. Sasa tumezalisha mahindi zaidi, tumezalisha kahawa zaidi, tumezalisha majani zaidi, tumezalisha miwa zaidi. Na Kenya sasa iko stable, mambo ya food security iko sawasawa. Muliniambia vile vile nisimamie masomo ya watoto wetu, na mulisema ya kwamba mnataka watoto wote kutoka jamii maskini na tajiri wawe na nafasi sawa ya kusoma, na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu 76,000. Nimeweka pesa ya kuajiri walimu wengine 24,000. Tuhakikishe ya kwamba ndani ya miaka 3 tumeajiri walimu 100,000 zaidi. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anaenda shuleni, anasoma, na kuna walimu wa kuhakikisha kwamba tunaweka usawa kwa mambo ya elimu ya watoto wetu. Tumekubaliana jameni? Na nimesema vile vile ile funding model ya zamani, ile ambayo haikuwa inajua kuna watoto wa kutoka jamii maskini, tumebadilisha sasa kwenda university, kwenda TVET, watoto kutoka jamii maskini wanalipiwa 90% scholarship, ndio watoto wa jamii zote wapate nafasi sawa ya kusoma kule university. Tunaelewana jameni? Si mnataka Kenya isonge mbele ama mnataka tupange namna gani?
Vile vile nimeona kuna watu pale wanaongea maneno ya siasa. Kama vile rais ametuambia, sisi tunafuata ile wasia iko katika maandiko matakatifu, inasema ya kwamba kila jambo liko na majira yake. Na sasa hivi sio majira ya siasa, sasa ni wakati wa kuhudumia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Ile tumesema kwa sasa ni kwamba lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, ndio maendeleo ipatikane haraka. Siku ya siasa ikifika, tutanyoroshana na hao wanaume wanapiga kelele hapo, tutawamalizia asubuhi na mapema.
Si namna hiyo? Mungetaka rais aendelee kuunganisha Kenya ndio maendeleo ipatikane haraka, na mimi nimsaidie kazi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na hiyo barabara. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Hapa Narok, hii ni jamii moja. Jamii ya Kipsigis na Masai ni jamii moja. Tushikanishe hii watu, hakuna ubaguzi. Sisi tutasimama na President Ruto tuweze kumaliza hii watu ya one night stand. Wewe unajua ile watu ambaye, na mtanisamea tu kidogo, wala watu akitongoza msichana kidogo alafu anapiga moja anatoroka. Hii ndio hiyo opposition. Inaitwa one night stand. Hakuna kila siku, sawa? Sasa ni mwenendo kwenda mbele. Hii maneno ya shoti moja imeisha. Tunakaa tunasikia kesho, next week wanaamuka anazungumza. Hata mimi naomba Johana Ng'eno usitaje jina ya mtu. Hii watu yote ni one night stand na imeisha hiyo maneno. Sisi tuende mbele. Sisi tumeamua, Wamasai huko tumeamua wote tunapita njia moja. Na nyinyi Wakale mnapita njia moja. Sasa si hiyo imeisha hiyo? Sisi wote tuende mbele. Hii kazi ambayo president amekuja kufanya, mimi nakushukuru sana. Hii maneno ya kuleta maendeleo na uongee siasa, wacha sisi tupige siasa. Wewe umefanya ile kazi ulisema ya maendeleo, na hiyo ndio sisi tunataka kuona. Tuishi wote kwa amani, tujenge Narok yetu, Narok iwe the number one county in the Republic of Kenya. Asante, Your Excellency.